Jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza tofauti iliyopo kati ya mapokeo, mafundisho na mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Mapokeo, mafundisho na mafunuo. Mapokeo, mafundisho na mafunuo, revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti iliyopo kati ya mapokeo, mafundisho na nini na mafunuo. Kwangu mimi ninaona kati ya vitu ambavyo mimi nimegundua ni tatizo kwa watu wengi, hasa waliopo kanisani, ni hivi vitu vitatu. Hii ni shida kwa watu wengi. Vitu hivi vyote vitatu, yaani mapokeo, mafundisho na mafunuo, ni vitu vizuri sana na vinatakiwa viwepo kanisani, lakini shida ni vile ambavyo vinatumika ama vipo kwa watu wa aina gani. Bwana asifiwe sana. Ni vitu vizuri na kanisa linajengwa katika vitu hivi vitatu vyote. Ni vitu ambavyo vinafanya kazi. Kanisa linahitaji mapokeo, kanisa linahitaji mafundisho, kanisa linahitaji mafunuo. Bwana asifiwe sana. Lakini shida ni namna ambavyo vinatumika na watu ambao wanavitumia wameshindwa kuvitofautisha na kukipa kila kitu eneo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Na ndugu zangu, hivi vitu vitatu ndio vimewatenga watu, vimewatofautisha watu, na kwa sehemu nyingine vimeleta shida kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoendea vitu hivi vitatu kwenye ufahamu wangu, ninajua ninaendea vitu hatari ambavyo kwa sehemu kubwa vimefanya maisha ya wengi kuharibika, na kwa sehemu kubwa vimefanya mahusiano ya watu na Mungu kuharibika, na kwa sehemu kubwa vimesababisha hata Mungu kuliacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapokeo, mafundisho na mafunuo. Bwana asifiwe sana. Vitu hivi vyote vitatu ndio vitu ambavyo pia, ndugu zangu, vilimsumbua sana Bwana Yesu katika huduma yake. Yesu ugomvi wake mkubwa na Wayahudi ilikuwa ni kwenye mapokeo ya Kiyahudi, ilikuwa ni kwenye mafundisho ya Kiyahudi, na ilikuwa ni kwenye mafunuo ya Kiyahudi. Hivi vitu vitatu, kama mlikuwa mjui, ndio vitu vilivyopelekea Yesu kuwekwa msalabani, ndio vitu vilivyolitesa kanisa la kwanza, na ndio vitu ambavyo hata leo vinaendelea kulitesa na kulisumbua kanisa. Na shetani wala hasumbuki na watu kwenye kumtafuta kwao Mungu, ikiwa tu anaweza kutumia mapokeo, ikiwa tu anaweza kutumia mafunuo, na ikiwa tu anaweza kutumia mafundisho, anaweza kumaliza kila kitu na kuharibu kabisa msingi wa maisha ya mtu na mahusiano yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati Yesu anakuja duniani, moja kati ya vitu ambavyo vilimsumbua ilikuwa ni mapokeo ya Kiyahudi. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mafunuo makubwa zaidi ya yale ya kumjua Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Ninarudia vizuri, mnisikilize vyema. Hakuna ufunuo ulio mkubwa zaidi ya ule wa mtu kumjua Mungu na kumjua Yesu. Yesu alikuja kwa Wayahudi, alikuwa ni Mungu katika mwili. Ilihitajika ufunuo kwa Wayahudi kujua huyu aliyepo si mwanadamu tu, lakini ni Mungu pamoja nasi. Na kwa sababu walikosa huo ufunuo, hawakuwahi kumjua Yesu. Alikuwa katikati yao na hawakujua kama ni Mungu katikati yao. Kitu pekee ambacho Wayahudi walikuja kufunuliwa, wakafunuliwa huyu anatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebubu. Ujinga. Bwana asifiwe sana. Yaani wako na Mungu alafu hawajafunuliwa bado kwamba huyu aliyoko nasi ni Mungu. Ufunuo walioupata kumuhusu yeye ni mtumishi wa Beelzebubu. Bwana asifiwe sana. Mafunuo. Tunaelewana ndugu zangu? Haleluya. Ninarudia tena, mnisikilize vizuri. Ufunuo mzuri ambao utakusaidia ni ule wa kumjua Yesu. Wewe unafikiri unamjua Yesu, kuna vitu humjui bado. Hivyo unavyomjua, hongera, kuna upande humjui na unahitaji ufunuo wa kumjua yeye zaidi. Huo ndio ufunuo ambao pambana na huo. Bwana asifiwe sana. Hakuna ufunuo mkubwa kuliko unaweza kumuona Yesu katikati ya mstari wa Biblia na mwingine. Unaposoma andiko unaweza kumuona Yesu kwenye hilo andiko. Huo ndio ufunuo unaosema mimi. Bwana asifiwe sana. Unapofungua Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kwenye hiyo mistari miwili unaweza kumuona Yesu katikati yake. Huo ndio ufunuo. Bwana asifiwe sana. Hakuna ufunuo mkuu kuliko huo, na hakuna mapokeo makubwa kama yale ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Mengine ni swaga. Mimi ndio nawaambia ukweli sasa. Maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio hao wanaofanya nini? Wanaoliamini jina la. Hakuna mapokeo makuu kuliko hayo. Yesu anasema alikuja kwao, nao walio wake hawakumpokea. Bwana asifiwe sana. Maana yake walikuwa na mapokeo yao, hawakumpokea Yesu. Mimi ngoja leo niwaambie ukweli, kati ya vitu hatari nimewaambia mapokeo ni mazuri na yanahitajika kanisani, lakini hatari ya mapokeo, unaweza ukapokea mapokeo na usimpokee Yesu. Moses Kulola alikuwa anahubiri anasema, yo, mama mmoja akaenda kuteka maji, alikuwa amebeba mtoto mgongoni, akainama kuteka maji. Ile nguo alikuwa amefunga mtoto ikafunguka, mtoto akaelekea kisimani.
Mama akawahi kudaka mtoto, mtoto akaponyoka, akabaki ameshikilia nguo. Mtoto akaenda kwenye maji. Baba akasema, na wewe umebaki na nguo, umeacha mwana. Yaani unaweza ukabaki na mapokeo alafu mwana hayupo. Hiyo ndio hatari ya mapokeo. Wala mimi sipingani mapokeo, ni mazuri. Shida yake tu ni hiyo. Unaweza kubaki na mapokeo 100 lakini huna Yesu. Hakuna mapokeo makubwa kama kuwa na Yesu. Sijui vingine mnataka mpokee nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hakuna, ndugu zangu, mafundisho makubwa kama yale ambayo yanakufundisha kumjua Yesu kuwa ni Bwana na Mungu na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna mafundisho makubwa kuliko hayo. Bwana asifiwe sana. Mnanisikiliza vizuri? Hakuna mafundisho makubwa kama yale ambayo yanakuelekeza kumjua Mungu, kumfahamu Yesu kama Mungu. Bible yote, vitabu vyote 66 kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, vyote vinaelekeza kwa Yesu. Hakuna andiko kwenye Biblia ambalo lipo linaloelekeza kwenye vitu vingine. Maandiko yote, maana ujumbe mkuu wa Biblia ni ukombozi. Ndio maana hata walioandikwa kwenye Biblia wote wanaelekea kwenye ukombozi, wanahusika kwenye ukombozi. Ndio maana walikuwepo watu wengi huko wanaishi hawajaandikwa kwenye Biblia, maana hawahusiki kwenye ukombozi. Adamu alikuwa na watoto wengi, lakini wameandikwa wachache ambao wanahusika kwenye ukombozi. Ibrahimu alikuwa na mke akazaa watoto, lakini hawajaandikwa, maana wengine hao hawahusiki kwenye ukombozi. Wamechaguliwa watatu, wawili Kaini na Habili, baadaye akaongezeka Seti. Maana yake watatu wanatosha, maana Bible inaelezea ukombozi. Bwana asifiwe sana. Mwanzo mpaka Ufunuo ni Yesu. Hakuna andiko kwenye Biblia linafunua ujinga. Kila andiko kwenye Biblia unaweza kumuona Yesu kwenye hilo andiko. Huo ndio ufunuo. Mimi nawaambia ukweli, tena maufunuo yenu ya ajabu ajabu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Wapendwa, sijui mnarogoga na nani. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho, ngoja niseme kuhusu mapokeo. Mapokeo ni nini? Haleluya. Mapokeo ni nini? Haya ni mambo au ni mausia ambayo watu huyarithi kutoka kwa wale waliowatangulia. Bwana asifiwe sana. Au kwa lugha ya Biblia inayaita maagizo ya wanadamu. Ni mambo ambayo watu wanayarithi ama wanayapokea kutoka kwa wale ambao waliwatangulia. Kama wewe hapa hujaanzia hili kanisa, wewe walioanza hapo wanaeleweka. Wewe ulipokuja wafika hapo wakuta wanapiga makofi na wewe umepiga makofi. Sawa? Maana yake waliotangulia wamekurithisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana? Hayo ndio yanaitwa nini? Mapokeo. Ni maagizo, utaratibu wa kibinadamu ambao unarithishwa toka kizazi kwenda kizazi kingine. Bwana asifiwe sana. Hebu sema hayo yanaitwa mapokeo. Na mapokeo, mnisikilize vizuri, yanatofautiana kutoka eneo moja kwenda lingine, ama kutoka mazingira fulani Mazingira mengine, mapokeo yanatofautiana pia kutoka kwa jamii kwenda kwa jamii nyingine, kutoka kwa taifa yanatofautiana, hayawezi kufanana. Tatizo ni nini sasa? Mtu ametoka Kibondo anakuja huku ni jamii nyingine, wana mapokeo mengine, anafika anawalazimisha waanze kuimba kama Kibondo. Huo ni ujinga. Hapa wanayo ya kwao kulingana na mazingira yao. Haleluya! Ukitoka Chunya huko wanapolima mpunga, wao wanasemaga kuingia kanisani ni kinyume nyume hivi. Unafika hapo ukuta watu wanaingia kimbelembele. Aya, mnakosea, hawaingia hivyo. Huko kinyume nyume ni Chunya, hapa wanaingia kimbelembele. Yanatofautiana eneo hadi eneo kulingana na jamii husika. Mimi ninawaambia ukweli, nimekuja leo kuwasaidia. Mtakuja nyinyi mpate shida hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya. Yanafanya nini? Yanatofautiana kwa nini? Kulingana na tafsiri ya mambo kwenye maeneo hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tafsiri ya mambo inatofautiana. Aha. Bwana asifiwe. Kwa sababu ngoja niwapatie mfano huko kwenye Biblia, maandiko yanasema hivi: salimianeni kwa busu takatifu. Hilo ni andiko, sio andiko? Mbona hambusiani huko? Wewe umekalili tu eneo moja. Kubusiana, mbona ubusiana? Bwana asifiwe sana. Mnanisikiza vizuri? Niliwaambia siku ya kwanza, shida ya watu. Yesu alisema mnapotea kwa sababu hamjui maandiko, mmekalili. Mtu ashikia kiandiko kimoja, amekalili tu. Wewe tulia, kaa hapo ufundishwe. Na sisi ndio wafundishaji sasa. Bwana asifiwe sana. Mungu amenipaka mafuta mwaka kushughulika na ujinga uliopo kanisani. Ndio upako nilionao mwaka. Sababu kuna ujinga huko kanisani na haushughulikiwi. Bwana asifiwe sana. Mapokeo yanafanya nini ndugu zangu? Yanatofautiana kulingana na tafsiri ya mambo kwenye eneo hilo. Bwana asifiwe sana. Unapoambiwa watu wasalimiane, huko ni kwao. Wao kubusiana sio shida. Utamaduni wao uko hivyo. Hakuna shida kabisa mkibusiana sawa. Kwetu sisi hiyo kubusiana ndio kama kufanya nini? Hii sasa. Kwetu sisi ndio ina tafsiri hii. Ukienda kwao ukasema kule tunasalimiana mikono, ukampa mikono, inaweza kuwa ni tusi, unamtukana mtu. Na wewe umekalili kushikana mikono tukitoka wapendwa, acha ujinga. Kwao huko ni tusi. Unanishika, unanitukana wewe. Huku salamu ni kubusiana, mikono hatushikani. Sisi kwetu tafsiri yake ndio hiyo shaking hand, kushikana mikono. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa vizuri nyinyi? Ukienda kwenye Biblia wewe unajua unashughulika na mila. Biblia, Mungu ametumia mila za watu, ametumia desturi za watu. Kwa hiyo unahitaji kuitafsiri kutoka kwenye desturi ilikoandikwa, uje utafsiri kwenye desturi yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa, tunaelewana. Mapokeo yanatofautiana kulingana na tafsiri ya mambo kwenye maeneo uliopo. Hey, ndugu zangu nyinyi, kitu kikubwa ambacho unapaswa kujua kuhusu mapokeo ni kwamba mapokeo hubadilika kadri jamii inapokuwa na hali zinavyobadilika. Mapokeo huwa yanabadilika kadri jamii inapokuwa na hali zinapofanya nini, zinavyobadilika. Kuna vitu ambavyo kidogo mzee Leonard kaokoka muda mrefu, si ndio? Enzi zao vilitumika, leo havifanyi kazi, maana hii jamii imebadilika. Sasa ukija hapo kama mzee Leonard unawalazimisha watu wakae kama zamani zenu zile. Niliona kwenye picha moja mtu kambeba sijui binti, wanaenda kanisani, hawasali, wanasali kanisa moja. Kwa kijana kakaa mbele kwenye pikipiki, mbele kabisa kwenye usukani, kabinti kamekaa nyuma, kananing'inia hapa katikati, yani hata debe la mpunga linaweza tu kupita. Bwana asifiwe sana. Mambo yamebadilika kama mjui sasa. Ndio walikuwa wanaishi hivyo wapendwa, kaka na dada walikuwa hivyo. Sasa wewe nenda Dodoma au Dar, upande daladala zile za magari kutoka Gongo la Mboto, sijui unaenda Sinza. Umeona? Upande humo ndio utashangaa kumbe watu wanajua kubanana. Yaani unapanda pale na upako wako. Kuna mdada amesimama, daladala zimejaa, ni chache, mmejaa humo, mmeshonana. Unaona? Kikwapa cha mdada kiko kwenye pua yako. Unaona? Sisi nawasaidia muelewe mambo yamebadilika. Sikalie mambo ya ajabu ajabu. Jamii zimebadilika. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, ukisafiri kwenda Masumbwe jioni jioni, uweze kuambia kaa mbali, kaa mbali, sio gari yako. Atakuja, anakaa, anakuegamia namna hii. Jamii zimebadilika. Kwa hiyo mapokeo hubadilika kadri siku zinapoenda. Wakati ule mlikuwa milioni 10, leo tuko milioni 60. Nenda pale Ikulu wa darasa unakuta wanafunzi wameshonana mpaka hewa ni shida. Nenda Shilongo sekondari pale ukute wanafunzi wamejaa. Peleka mapokeo yako ya kijinga kijinga, wamesogeleane kaka na mdada, jenga madarasa mpaka mbinguni. Mazingira yamebadilika, kwa hiyo mapokeo pia hubadilika. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wako watumishi wa Mungu ambao hutengeneza hekima ya kuishi kwenye kila kizazi. Mnielewe vizuri, kila kizazi kina watumishi wake. Hiki kizazi cha sayansi na teknolojia kina watumishi wake ambao ndio sisi. Tuna hekima ambayo Mungu ametupa, tuendeje na hiki kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Akivuka kulola hapa anachemka hiki kizazi. Huwezi kuwa na kanisa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wanapita, kizazi kingine kinakuja. Alafu Mungu kwenye hicho kizazi anainua watumishi ambao watahudumia hicho kizazi, anawapa hekima ya kwenda na hicho kizazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana wapendwa? Ndio maana hao watumishi wakija wanaangalia mapokeo haya ni kama yafanyi kazi. Inabidi tubuni mapya yatakayosaidia hawa watu. Bwana asifiwe sana. Mimi nawaambia ukweli. Marko 7:1 mpaka 13. Haleluya. Bwana Yesu, wangapi wananielewa kidogo? Mambo yamebadilika. Yameshabadilika. Bwana asifiwe sana. Marko 7, hebu nisomee andiko. Anza tu mstari wa kwanza, soma soma mpaka ngapi pale?
Neno la Mungu linasema, kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu
Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi wakatoka Yerusalemu. Angalia wa watu
wakusanyika mbele yake,
Wakaenda mbele ya Bwana Yesu.
wakaona wengi katika wanafunzi Wakila na kunywa, wakila vyakula kwa mikono najisi,
Wakaona wengi katika wanafunzi wake wanakula vyakula katika mikono najisi. Subiri kwanza hapo tu, subiri kwanza hapo. Walioona ni mikono najisi ni watu gani? Ni Mafarisayo. Wale wanafunzi walikuwa wanaona nini? Ni sawa tu, si ndio? Aha, twende sasa.
Yaani isiyonawiwa.
Yaani sio nawiwa.
Kwa maana Mafarisayo na waandishi na Wayahudi wote
Mafarisayo na Wayahudi wote, sema Mafarisayo na Wayahudi wote. Na hao wanafunzi lazima ujue walikuwa ni nini? Ni Wayahudi pia. Sawa? Mafarisayo na Wayahudi wote.
wasiponawa mikono mpaka kiwiko,
Wasiponawa mikono, nani anajua kiwiko? Yaani sio kunawa vile mnaponawaga nyinyi, mnanawa hivi. Unanawa mpaka umu. Nawa mpaka umu. Kabla hujala shehe. Huwezi kula bila kunawa mpaka kiwiko.
wasiponawa mpaka kiwiko hawali,
Hawali.
wakishika mapokeo ya wazee wao.
Subiri kwanza. Hapo tukijiuliza, unafikiri hao wanafunzi hawakunawa? Walinawa, ila tu hawakunawa mpaka kiwiko. Tuendelee.
Mstari wa 4. Tena wakitoka sokoni wasipotawala hawali.
Yaani ukienda sokoni ukarudi kwenu usipotawala, unajua kutawala? Unanawa kichwa, uso, mikono na miguu. Usipofanya hivyo huli, hata kama ni kwako huli. Nafikiri mapokeo ni mazuri, endelea kushangilia mapokeo.
Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika,
Anasema sio hivyo tu, na yako mengine mengi waliopokea kuyashika,
kama kuosha vikombe
kama kuosha vikombe na midimu, yani mitungi, na vyombo vya shaba.
na midimu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza,
Wale Wafarisayo na waandishi wakaanza kumpiga swali Bwana Yesu,
mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee,
Mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata nini? Mapokeo ya wazee?
bali hula chakula kwa mikono najisi?
Wanakula tu kwa mikono najisi hawa, sijui wapi.
Akawaambia,
Yesu akaona hawajibu.
Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki,
Akasema acheni unafiki, Isaya alishatabiri juu yenu.
kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Nyinyi mnaheshimu kwa midomo tu, hiyo ndio kazi ya mapokeo, ni kuheshimu kwa midomo.
ila mioyo yao iko mbali nami.
Ila mioyo yao iko mbali nami. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unafahamu watu leo, hata hapa ukisema Bwana Yesu asifiwe, unasikia amen. Hivyo umewahi kuwaza hiyo amen inatoka moyoni? Au tu umekariri ukisikia Bwana asifiwe, amen. Ukiona mpendwa, Bwana asifiwe. Hiyo ndio shida sasa ya mapokeo. Mapokeo kwa lugha nyingine yanaitwa mazoea. Tunaelewana wapendwa? Mazoea. Tuendelee.
Mstari wa 7. Nao waniabudu bure,
Waniabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wanafundisha mafundisho ambayo sio maagizo ya Mungu. Hayo mapokeo sasa ni maagizo ya wanadamu. Unasikia? Wanafundisha mambo ambayo is not Bible. Sawa? Ni maagizo ya wanadamu.
Mstari wa 8. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu kushika mapokeo ya wanadamu.
Bwana sasa. Shida sasa ya mapokeo. Yesu alikuwa akemei ndipo anapofundisha. Alichokuwa anakemea ni mnashika mapokeo lakini mnaacha amri ya Bwana. Hiyo ndio shida ya mapokeo. Ndio maana nimesema sio mabaya. Yesu sasa yana kawaida ya kukufanya usahau maagizo ya Bwana. Mapokeo.
Mstari wa 9. Akawaambia, vema, mnakataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Mnakataa amri ya Mungu. Kwa nini mnakataa? Mpate tu kushika mapokeo ya nini?
Mapokeo yenu, Yesu mwenyewe anajitoa, ni yenu sio yetu. Yenu.
10. Maana Musa alinena,
Musa alinena
waheshimu baba yako na mama yako,
waheshimu baba na mama, hiyo ni amri.
na amtukanaye babaye au mamaye
Amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe, hiyo ni amri ya Musa.
kufa na afe. 11. Bali ninyi husema,
Sasa ninyi mkija sasa mnaanza kusema,
mtu akimwambia babaye au mamaye
mtu akianza kumwambia baba yake au mama yake ni korban.
ni korbani.
Yaani korban maana yake kwenye Biblia ya Kiswahili, tafuta Kiswahili cha kisasa.
Zawadi kwa Mungu.
Watu
Lakini ninyi mwafundisha kama mtu anacho kitu ambacho angeweza kumsaidia nacho baba yake,
mwafundisha kama mtu anacho kitu ambacho angeweza kumsaidia baba yake au mama yake, lakini akasema kwamba kitu hicho ni korban, yaani ni zawadi ya kwa Mungu.
lakini akasema kwamba kitu hicho ni korban, yaani zawadi kwa Mungu.
Yaani wewe una hela, baba yako ana njaa, hana mavazi, alafu mapokeo sasa yanasema hivi, yaani hicho kitu ulichokipeleka kwa Bwana haitakiwi umpe mtu yoyote, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu hii ni zawadi. Napeleka kwa Bwana. Kingine kako hapa, mama yake ana njaa, napeleka sadaka. Acha ujinga wewe. Anasema nyinyi sasa mnafanya hivi. Sasa mapokeo ndio yamewaambia hivyo, lakini amri ya Bwana haita, Mungu hajawahi kukwambia eti watoto wako wafe njaa au mtu fulani umsaidii alafu upeleke sadaka. Haipo kitu kama hicho. Amri ya Bwana inasema kwa baba na mama, waheshimu baba na mama. Haleluya! Ndio ule kitu linakuja hapa, mama yake yuko kule kijijini anateseka, yuko sokeni, ninatoa sadaka kwa Bwana. Mpe mama yako na baba yako kwanza, maana amri inasema mheshimu baba na mama. Mimi ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya Bwana. Never. Ndio anasema hapo mapokeo, hii imejaza mapokeo. Haleluya. Ndio maana mimi sipendi mapokeo, sio kwa sababu ni mabaya, siyapendi kutoka moyoni, siyapendagi. Nakwambia siyapendi. Yaani siyapendi. Sasa niyapende ya nini? Ni mazuri lakini siyapendagi. Sababu yana shida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Tunaelewana wapendwa. Alafu akasema ni korbani. Tumalizie andiko letu.
12. Wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye.
Anasema hata baada ya hayo asiruhusiwe kumtendea neno lolote baba yake au mama yake. Ukikauliza hawajaokoka, wanakunywa pombe, wewe ni kichaa. Kama Mungu alitaka uzaliwe na watakatifu, ungezaliwa na sister au padri, au ungezaliwa na askofu, ukazaliwa na huyo huyo msumbwa mlevi mpaka anajikojolea. Mheshimu baba yako na mama yako. Bwana asifiwe sana. Anasema hata baada ya hayo usimsaidie. Ndivyo mapokeo yamewafundisha watu. Usiende kati yao, jitenge nao. Ninajitenga, eti mapokeo. Acheni zenu. Neno la Mungu linasema nini? Sikiliza amri, inasema mheshimu baba na mama, siku zako zipate kuwa nyingi. Ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Mungu hajasema mheshimu mama yako na baba yako akiwa anasali, never. Anasema tu kama alikuzaa mheshimu. Nini? Ni mapokeo yanawatesa. Yaani wewe mpaka umri huo hujajua kabisa dhambi ni hii. Hii sio dhambi. Hujajua kutofautisha. Nenda katika maagizo ya Mungu, kuwa na akili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna mtu mmoja aliniambia kitu akaniaibisha huyo. Akasema, yaani hiyo dini yenu mnajisikia.